Mheshimiwa Oliver Semguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa mji wa Bukoba uko katika mkoa unaopatikana na nchi jirani zaidi ya tatu, je, ni lini serikali itajenga soko kuu Bukoba mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oliver Semguruka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mji wa Bukoba ni miongoni mwa miji ambayo ipo kwenye mpango mkakati wa TACTIC ambao utakwenda kujenga masoko, barabara, vituo vya mabasi vya kisasa. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Oliver Semguruka, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Steven Byabato, mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, amekuwa mfuatiliaji wa mara kwa mara na serikali kwenye hatua za mwisho za kuanza utekelezaji wa mradi huu. Kwa nimhakikishie kwamba soko hilo lakini pamoja na maeneo hayo mengine yatafanyiwa kazi baada ya mradi huu kuanza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Swali. Mheshimiwa Oran Manase Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa hii fursa, na kwa kuwa ni ahadi ya muda mrefu wa viongozi kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbalizi Shigamba. Je, ni lini barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara imeahidiwa na viongozi mbalimbali wametoa ahadi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge barabara hii iko kwenye mipango ya kuanza kufanyiwa usanifu wa kina kama maandalizi ya kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa John Constantine Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo yamekuwa ni yale yale kila mwaka, lakini mwaka wa fedha ulioisha barabara ya Geita Kahama ilitengewa shilingi bilioni 3. Sasa nilikuwa naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa nini wizara isitangaze kumpata mkandarasi na kuanza na fedha hizo zilizotengwa ili kipande hicho kitakachoanza kujengwa kiweze kuanza kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi, fedha iliyotengwa hii ni pamoja na fedha ambayo tunategemea kuipata kama mazungumzo yatakamilika na wenzetu wa Barrick. Kwa hiyo mara fedha itakapopatikana, basi kazi hizo zitaanza kwa pamoja. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa